Kwake. Tunamwona Ayubu, Mungu aliruhusu majaribu kwa Ayubu. Eh? Tunamwona Paulo mtume. Eh? Tunamwona Paulo mtume wa Korinto. Mungu aliruhusu majaribu Paulo yamkute. Na hata gerezani Paulo alienda. Hata mitume walijaribiwa na gerezani walienda na walisumbuliwa sana kipindi wanatangaza jina la Yesu lililokuwa na ukweli ndani. Eh? Kwa nini alisumbuliwa? Kwa sababu alibeba kweli. Siku zote kweli inakataliwa, lakini ule uongo unafunikwa, ule ukweli unapigwa vita ili kuzimisha ule ukweli. Lakini sasa mwamba huyu hapa hazimishiwi ukweli.
ZumaridiNews TV.
Chunguze mtu yoyote, sekta yoyote, akiwa mkweli lazima atangaze vita, lazimishwe ili ule uovu na ubaya uenee. Kweli inapotokea sehemu yoyote yoyote, kweli ikitokea tu inazimishwa. Mtu lazima hata uwawe, awindwe, kwa sababu amesema nini? Kweli. Kwa sababu shetani aliigeuza kweli ya Mungu, akaigeuza akaleta uongo. Kwa hiyo uongo ndio uenee duniani, kweli ya Mungu nyamaze. Sasa mwamba huyu hapa ameleta kweli na itaenea, kweli itaenea. Mwamba huyu hapa kaileta kweli. Hakuna mwanadamu yeyote atakayezimisha kweli iliyomo ndani ya kifua changu, hayupo. Jina lazima lienee. Jina la Mfalme Zumaridi ni jina la Mungu mwenyewe ambaye alisema ndani ya Yesu, ninakwenda nitarudi kwa jina jipya. Sema haleluya. Au watumishi wa Mungu. Kipindi cha Yesu alileta jina jipya la Yesu. Alikuta majina yanaabudiwa, Mungu wa Isaka, Yakobo, Mungu wa nani, Agano la Kale. Alikuta wanadamu wanaita majina ya Agano la Kale, wakati Mungu alikuwa ameshaama kwa Ibrahimu, ameshaama kwa Musa, ameshaama kwa Habakuki, ameshaama kwa Daudi, akaingia ndani ya Agano Jipya la Yesu. Sasa wanadamu walikutwa wanaita yale majina. Mungu akasema ndani ya Yesu, niabuduni mimi, niaminini mimi, ndani ya Kristo niwaweke huru. Watu walikataa kwa sababu walikaririshwa majina ya kale, wakati Mungu ameshahama kwao, kaingia kwenye Agano Jipya. Sasa na leo Mungu amehama kwa Yesu. Mungu amehama kwa kina Ibrahimu akaingia kwa Yesu. Kwa Yesu akahama kaingia kwa mwamba huyu hapa. Jina hili walikatae, walipige vita, waliinukie, walitukane, ndiyo jina pekee watakaoliabudu. Wataliabudu, watalipigia makofi, watasujudu chini ya Zumaridi Mungu, chini ya jua watasujudu. Ukimwangalia mwanadamu anayejiamini, tena ukiangalia bodi ni la kike, ni la kike, la kike, lakini ndani inaitwa baba, kwa sababu baba wa baba amekaa ndani yangu. Kwa ukimwona mwanadamu ana ujasiri, mwanadamu ana imani, ana ujasiri, ujue ndani yake iko Mungu mwenye ujasiri zaidi ya binadamu wote. Sema amina wana mfalme. Amina haleluya, watumishi wa Mungu. Nasema uongo watoto wangu? Ndivyo ilivyo. Mungu lazima ainue mwanadamu anayeonekana, kisha akae kwa mwanadamu anayeonekana, atoe Why? Why ujuzi? Why ujuzi? Mungu hawezi kufanyia ujuzi. Why ujuzi? Wewe unaweza kutaka kwa ujuzi. Unaweza kumpeleka mtu katika ufalme kwa ujuzi wako, wa elimu yako, umpeleke mtu mbinguni. Umvunjie mtu maagano yake aliyofunga kwa ujuzi. Why ujuzi? Nani alienda mbinguni kwa ujuzi wake? Kwamba akapaa akaenda mbinguni akasifu na kuabudu kwa ujuzi. Na Mungu analeta ujuzi. Mungu lazima kutokea akupe mamlaka ya kuongoza wanadamu wake alioumba. Hivi Watanzania hamjagundua tu kama Zumaridi nini? Bado mko gizani. Yaani bado hamjagundua heka heka zote hizo Mungu aliziruhusu. Bado hamjagundua kama Zumaridi na nini? Basi toeni blanketi. Toeni blanketi. Eti Watanzania hamjagundua tu. Dunia hamjagundua tu kwamba huyu mama si mama, si bibi, si mzee, si binti. Hamjagundua tu kama na nini? Hata mafundisho basi yawafungue fahamu mgundue. Lakini walioko katika kiroho zaidi wananijua, wanajua mwamba huyu hapa. Walioko kiroho washaelewa. Sema amen. Nani kama baba? Bado hiki mnaenda kunijua. Kama mmeangalia mablanketi mtayatoa tu. Tena mtayatoa wenyewe, pamepambazuka. Kumbe ni hivi ndio. One day. One day inakuja. Inakuja one day. Mnaenda kunijua. One day naenda kunijua. Siku hii one day tu. One day tayari unamwona mtumishi wa Mungu Zumaridi amepepea na yeye aliwaambia one day, sio hapa. Aliwaambia one day mtanijua. One day mtanijua. One day utanijua kwamba huyu kweli ndani yake alikuwa na Mungu wa kweli. One day. Binadamu gani asiyetikisika? Muda anatoka gerezani, muda ndio afifie ndio analipuka. Sasa singeshangaa hapo hapo. Hapo hapo tu pale gani hicho kilikuwa kipimo cheo cha kugundua huyu mama na shetani au mama na Mungu. Kile kilikuwa ni kipimo tosha. Wanatoka wamenyooka. Cheza gereza wewe. Cheza gereza wewe. Kama mtu huna Mungu, unacheza gereza unatoka umenyooka. Hutaki tena Zumaridi atukuzwe au unaenda atukuzwe. Fukuza watu hapa. Dada. Unafikiri ningeita watu hapa natoka. Kauza tanyanya, maisha kwa gerezani siwezi. Unatoka umenyooka kwa Zumaridi atukuzwe. Una watu hamna tukuzwa. Kauzeni nyanya vitunguu huko. Mtani sokoni. Unatoka umenyooka. Cheza gereza wewe. Unaamka asubuhi unisalimia gereza, shikamoo gereza. Unaipa heshima yake gereza, ndio kunyoosha. Mchezo, lakini mimi nitoka ndio kwanza wewe. Bado hamjaelewa. Fungukeni akili muelewe. Fungukeni msifunike funike blanketi hizo. One day lakini. Kama shetani kaangania one day atawaachia. Atawaachia tu, maana nyinyi mali ya Mungu. Kwa kama kawabana one day, siku hii atakuja kuachia na mtapambazuka na mtaabudu na mtashuka na mtaniita baba, mtaniita baba. Mimi ndio baba. Mtaniita baba mwingine. Mtaniita baba. Tukana, dhihaki, fanya mambo yako lakini utaniita nani? Baba. One day. Utaniita baba. One day utaniita nini? Baba.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.